Tukajadili mambo mazuri ya maendeleo ya michezo katika mkoa wa Rukwa, lakini pia tukafikia kipengele cha migogoro ya michezo katika mkoa wa Rukwa. Na sababu tumejikita zaidi kwenye chama cha mpira kuanzia ngazi za wilaya mpaka mkoa. Nyinyi mtakuwa mashahidi kwa mujibu wa maelezo yenu na documentation ambazo tumezipata. Inaonyesha kabisa kwamba uchaguzi katika wilaya ya Nkasi ulifanyika kwa kutumia katiba ambayo haikuwa imeidhinishwa na msajili, marekebisho yake. Kwa lugha nyepesi, haikuwa sawa kisheria kwa mujibu wa taratibu na kanuni. Kalambo vile vile wamefuata utaratibu ambao sio sawa kwa mujibu wa katiba ambayo itakayofanyia marekebisho ya katiba, lakini hayakufuatwa. Kwa hiyo viongozi ambao wanapatikana pale tena wanapatikana kinyume na nini? Na utaratibu. Sumbawanga mjini ndio hawajafanya kabisa miaka tangu 2016 mpaka leo, na hata uongozi wa muda, kamati ya muda haipo. Kwa hiyo Sumbawanga mjini viongozi hakuna hadi hivi tunavyoongea, pako tu. Sumbawanga wilaya na kwenyewe vile vile katiba haipo, uongozi haupo, wala marekebisho hayajafanyika. Sasa hawa viongozi ambao wangepatikana kwenye hizi ngazi zote za wilaya ndio walipaswa kuja kupiga kura kwenye ngazi ya nini? Wa mkoa. Baada ya maelezo na mjadala wa kina, yani imeeleweka wazi kabisa kwamba uchaguzi ufanyike tarehe 21 mwezi wa 9 wa chama cha mpira mkoa. Kwanza kabisa katiba ambayo aliitumia ambayo ilikuwa ni marekebisho ya katiba ilikuwa bado hayajafanyika. Hilo la kwanza. La pili, viongozi ambao wamekuja kuwapigia kura hawa hawakupatikana kwa njia ambazo ni sahihi kwa mujibu wa taratibu, kanuni na sheria za nini za FA zao, hasa kwa kutumia marekebisho ya katiba ambayo hazijafanyaje, hajasajiliwa na msajili. Sheria ya Baraza la Michezo linazuia na linakataza mtu yoyote kufanya tukio la michezo kwa kutumia katiba ambayo haijasajiliwa na msajili wa vyama vya michezo na vilabu hapa nchini. Sasa Baraza la Michezo la Taifa tunaamini kuna ngazi za kitaifa, ngazi za wilaya na hata pia ngazi za mikoa. Jambo hili wote mmelisikia na mmeliona, na ukimya wenu unaonyesha kwamba kuna kitu mmesha kijua, ukweli mnaojua jinsi ulivyo. Sasa Baraza la Michezo naomba litoe maelekezo yafuatayo. Afisa michezo wa mkoa ambaye wewe ndio katibu wa kamati ya michezo ya mkoa, tunaomba mkae na mwenyekiti wa kamati ya michezo mkoa na wadau hawa wa michezo wote wa FA ili mpe taarifa za mwenendo wake kikao na jinsi tulivyokubaliana, ili hatua stahiki zichukuliwe na mambo mengine yaende vizuri. Tunaomba mkae afu mtuletee mrejesho Baraza la Michezo haraka iwezekanavyo, ili tuone sasa nini cha kufanya kwa kushirikiana na TFF. Ninaamini hilo mnaweza kulifanya na mtalifanya kwa haraka, kwa sababu ili mpira uendelee lazima na amani ifanyeje, iwepo. Masuala ya kuombeana kifo, tunataka afe ndio atoke madarakani, tuyaache. Kifo ni mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini wanadamu ni lazima tukae kama watu wenye akili na kupanga mipango sahihi ya nini tufanye ili tusonge mbele. Makosa yapo kama binadamu, lakini tusibariki makosa kuendelea kuwepo kwa sababu tu yalikwisha fanyika. Kama kuna uwezekano wa kurekebisha makosa hayo, turekebishe, na uwezekano huo upo. Ukiangalia mtiririko kuanzia chini ngazi ya mpaka juu, utagundua asilimia 95 ni makosa matupu ya ukiukaji wa nini? Wa sheria, taratibu na kanuni. Baraza la Michezo tunaahidi kuendelea kushirikiana na mkoa wa Rukwa kuhakikisha hili swala linakwenda vizuri, na ikiwezekana hata waziri mwenye dhamana tutamfikishia. Lengo ni moja tu.
Ni moja tu kwamba Sumbawanga ikae vizuri. Wakati Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapambana kuona michezo inakwenda vizuri yote hapa nchini, itasikitisha sana kama kipande kimoja tu katika nchi yake ambacho ni mkoa wa Rukwa hakijakaa vizuri. Tutamkwamisha Mheshimiwa Rais.
Sisi kwenye utawala tunasema kuna vitu viwili ambavyo vinatuongoza kwenye kupata viongozi sahihi. Cha kwanza tunaangalia ni job specification, ambayo sisi tunaangalia ni sifa za yule mtu ambaye tunataka tumpe majukumu. Tutaangalia elimu yake, tutaangalia ujuzi, tutaangalia na uzoefu. Alafu baada ya hapo tunamtengenezea kitu kinachoitwa job description, yaani majukumu yapi ambayo anatakiwa akayatekeleze. Kinachofuata huwa tunasema ni accountability. Unaenda kuwajibika vipi katika yale majukumu ambayo uliopewa, lakini kupitia elimu yako ambayo watu waliokuamini. Sasa nyote ni mashahidi, mkiangalia katika toka wamefanya wawezeshaji hapa, mimi nilikuwa najaribu kufanya observation, ukiangalia sehemu kubwa watu hatuwajibiki vizuri kwenye majukumu yetu. Na endapo tungekuwa tunawajibika kila mmoja kwenye majukumu yake, hizi changamoto zingine tungeweza kuzimaliza sisi wenyewe. Kwa sababu tuliopo hapa ni wachache, lakini tunawakilisha jamii kubwa sana ambayo inatutegemea, ambayo sisi tumeaminia kama wadau, tumeaminia kama wataalamu, tuje hapa kwa niaba ya wananchi wengine ambao wako huku. Kwa kama kuna kitu ambacho wewe umekikalia unatakiwa ukitekeleze na ukifanye, maana yake unapata dhambi. Uwatendei haki ya watu ambao wanaokuwakilisha. Sawa jamani? Kwa hiyo nilichojifunza kwamba kila mmoja awajibike katika majukumu yake.
Mimi kwa jina naitwa Mshamu Omari Nyenza, ni mdau wa soka football Sumbawanga hapa mjini. Kwa hichi kilichojiri kwenye kikao cha leo, mimi kwa mtazamo wangu jinsi nilivyoona, naona kuanzia saizi hapa Sumbawanga ni hakuna kiongozi yote kuanzia mkoa mpaka hivi vyama vya wilaya. Kwa hiyo uongozi hapa hakuna. Kwa maana hiyo maagizo yaliyotolewa hapa na hawa wajumbe waliotoka BMT kwa inatakiwa ndani ya wiki 3 au mwezi waweze kukutana vyama vya mpira wilaya Sumbawanga vijijini, wakutane kwa pamoja ili waweze kujadili, kwa sababu katiba iliyotumiwa kuanzia nao viongozi wa mkoa, hiyo katiba ni batili. Kwa maana hiyo kwenye kikao tulivyotoka kuanzia sasa hapa hakuna kiongozi wote wa chama cha mpira katika mkoa wa Rukwa.
Naitwa Ndinagwe Sungura, ni mwenyekiti wa soka la wanawake mkoa wa Rukwa, pia ni mjumbe wa kamati tendaji ya soka la wanawake taifa. Mimi binafsi nashukuru ujio wa Baraza la Michezo kuzungumza na wadau wa michezo kuhusiana na michezo kwa ujumla. Maoni yangu mimi na base michezo kwa ujumla. Kama tulivyoona, wadau wametoa maoni yao kuhusu masuala mazima ya michezo na sintofahamu iliyokuwa inaelekea kwenye chama cha mpira wa miguu mkoa wa Rukwa. Nadhani baada ya wadau kutoa maelezo yao na BMT nayo imeonyesha miongozo. Kwa hiyo imeonyesha kwamba kulikuwa na sintofahamu na kutoelewa kwa taratibu kutokana kwa wadau, lakini pia na viongozi ambao walikuwepo kwa kukiuka kanuni ndogo ndogo ambazo BMT wameshauri kwamba wadau kwa kushirikiana na afisa michezo wa mkoa wakae waweze kuliweka hilo jambo sawa.
Kwa jina naitwa Godfrey Kalemia, ni mdau wa michezo mkoa wa Rukwa. Tunashukuru sana uongozi uliofika hapa leo kutoka BMT, Baraza la Michezo la Taifa, kufika hapa mkoa wetu wa Rukwa na kuweza kutoa dira nzuri juu ya mustakabali wa michezo mkoa wa Rukwa. Kikubwa tulichogundua hapa katika mkoa wetu wa Rukwa ni kwamba chaguzi zinazofanyika kwenye ngazi za vilabu mpaka wilaya zote hazifuatwi taratibu. Kwa hiyo hata upatikanaji wa viongozi wake wanakuwa sio sahihi. Kwa maelekezo aliyotoa kiongozi wa Baraza la Michezo Tanzania BMT, mimi nafikiri kwa maelekezo aliyotoa itatoa dira nzuri sana katika mkoa wetu wa Rukwa. Ikiwezekana wa viongozi wajitathmini waweze kutupisha, maisha mengine yaendelee.
Natoka Baraza la Machifu na Wazee wa Mila na Desturi mkoa wa Rukwa. Ni kweli sio chifu, lakini ni msaidizi mratibu wa shughuli za kichifu mkoa wa Rukwa. Niwashukuru wageni wetu wa BMT. Hiki walichokifanya leo ndio ugonjwa wa mkoa wa Rukwa. Leo imeachwa homework.
Kwa ndugu yangu Adam, mwende mkae na FA zote, hiki kilichopatikana leo mkitatue. Sitaki kusema tutafanyaje kwenye level ya kimila, lakini mkizubaa kutekeleza tutachukua hatua kimila.